Au sio? Kwa hiyo ujumbe kwamba dawa ya jino sio kung'oa, tuupeleke wateja wetu wote wajue, ili waweze kufaidika kwa kuishi muda mrefu wakiwa na meno yao kinywani. DJ twenzetu. What's up? What's up?
Sijalala usiku kucha daktari.
Ah, ah.
Aisee, ili jino ng'oa.
Kuna changamoto nyingi kinywa kinazikabili, ndio maana wengi kutunza meno kitendawili. Kung'oa mapema ni kwenda kinyume na asili. Mtu mzima uwe na meno 32 ndiyo mwake, maana kila jino lina kazi yake, ikiwemo kufanya wenzake wabaki mahali pake. Ukiondoa moja, mpangilio unavurugika, unapunguza ufanisi na mengine kutonusurika. Ili kuziba nafasi, kama jino lililotoka ni la chini, kwa kasi la juu litarefuka na kung'oa sana, matatizo yanaongezeka. Kijana mdogo ila utaonekana umezeeka, mashavu yanaingia ndani, fizi chini zinashuka kwenye ucheshi unautuna, hauna karibu wa kucheka, unaogopa. Unaweza cheka ukawa kichekesho, zinazimika ndoto ya kuwa fulani kesho. Msemo na ukosoa ukitoa, jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Take care, aliyekushauri amekosea, dawa jino sio kung'oa. Ukitoa, jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Take care, aliyekushauri amekosea, dawa jino sio kung'oa. Kweli maumivu yamesababisha jana ukeshe, kuwa msikivu nachokwambia wala usibishe. Matamshi ya maneno bila meno ni kasheshe, acha muonekano, utaongea kama una kifefe, athari zinafika mbali hadi kwenye mifupa, ukae tayari. Elimu ndiyo hii nakupa, pasipo uwiano mzuri meno ya juu na ya chini, unaweza ukaumwa kichwa usijue shida ni nini. Dawa jino sio kung'oa, chanzo cha huu mjadala, tukikumbushana daily tutafika mahala. Usitoe jino la mbele kama huna mbadala, halahala mapengo mdomoni pia yana madhara. Sawa matibabu ya meno mengine ghali, usichague kung'oa kisa unafuu, bali uliza bei ya jino bandia, utakubali, utasema daktari toa tu. Na ukosoa ukitoa, jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Take care, aliyekushauri amekosea, dawa jino sio kung'oa. Ukitoa, jua mambo mengi yanatokea yanayochochea matatizo kuendelea. Take care, aliyekushauri amekosea, dawa jino sio kung'oa. Dawa sio kung'oa. Dr. Lukuwi. Je, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, je, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, je, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, dawa sio kung'oa, au sio? Asanteni sana DJ, twenzetu piga ya pili sasa. Shika kidogo DJ, au sio? Lakini ili uwe, yani kuna njia moja rahisi ya kujikinga na matatizo ya kinywa na meno, ambayo njia rahisi na hiyo inabidi tuweke kwenye tabia zetu za kila siku, inaitwa kubrush. Unapo brush asubuhi, sisi tunapendekeza baada ya kula. Sasa kutokana na timetable zetu sasa sisi watumishi kubrush asubuhi baada ya kula tunakuwa tupo kazini. Lakini tafiti zimefanyika, mtu anaye brush asubuhi baada ya kula na usiku kabla ya kulala anafaidika kujikinga asipate matatizo ya kinywa na meno. Sasa hii njia ya kubrush pia nitaiwasilisha hapa. DJ twenzetu. Twenzetu DJ. Yeah, brush. Yeah, yeah. Tujifunze kupiga mswaki. No. Tujifunze kusafisha kinywa. Yeah. Anza kusafisha mswaki na maji tiririka, yawe masafi bombani hata kwenye birika. Vyema baada chai, kabla hujaanza pilika, harufu mbaya mdomoni, kazini utadhalilika. Weka maji mdomoni kwanza, sukutua, ondoa mabaki ya chakula na vimelea. Zingatia kila hatua, wengi wanakosea. Kabla huja brush, je, unachofanya unakijua? Na usipige haraka haraka kama unaoga nje, usitumie nguvu mpaka brush usikunje. Weka dawa ya meno ukubwa saizi ya punje alake, usiweke nyingi wala usijipunje. Wakati unawaza vipi sasa unaenda kuanza, anza kupakaza kila uso wa jino dawa sambaza madini ya fluoridi ili uweze kupunguza uwezekano unaosababisha meno kuoza. Usiku kabla kulala haina.
Blush, kublush blush.
Ukajipa nafasi.
Yeah. Asubuhi ibada kula, usiku kabla kulala, haina haja ya kurush, kublush blush.
Ukajipa nafasi.
Yeah. Mara nyingi sehemu ya nje ndo tunaanzia, alafu tunakuja sehemu ya juu ya kutafunia, kisha sehemu ya ndani tunamalizia.
Asante, asante, asante.